Hey yo, what's up? Hii ni E-Trending ya Rick Media each and every day kusogezea taarifa fulani muhimu sana kutoka kwa mastaa wako ndani na nje ya Bongo Tanzania. It is what it is. Na ili ufahamu kuhusiana na yote basi inabidi connect na sisi kila siku ili kuwa wa kwanza kabisa Instagram, Facebook and Twitter @RickMediaTZ ama kupitia ukurasa wetu wa Twitter @RickMedia pale. Au vipi? Eh? Tuko mtaani na leo tuko na moja kati ya wadada ambao wanaipeperusha bendera yetu vizuri sana, bendera ya Tanzania kwenye muziki, na huyu ni mwanadada ambaye kila siku anaulilia muziki mzuri, good music. Tunaye hapa anaitwa Maua Sama. Mambo bana, fresh Maua, umependeza.
Poa, mambo. Asante.
Haina noma bana. Maua ni moja kati ya wasanii ambao umeyashuhudia live kabisa bana madhara ya corona baada ya kutangazwa rasmi kufika Tanzania. Kaka yetu bana Mwana FA anaendeleaje kwanza?
Anaendelea vizuri.
Okay.
Yeah, anaendelea vizuri.
Ulipopata taarifa baada ya kuweza kutangaza rasmi kwamba amekutwa na maambukizi ya corona, ulipokea vipi?
Well, nilipokea vibaya kwa sababu sikuwa poa, nilikuwa nimeshtuka, nilipanic, nikaa nampigia, alikuwa hashiki simu. Yeah, kila mtu alikuwa hana taarifa zake. Tulichokuwa nakijua ni kile ambacho alipost kwenye Instagram yake. So nilikuwa tunaomba Mungu asiwe katika critical condition sababu nilikuwa sijui katika hali gani. Lakini pia ile video yake ilivyosema kwamba anaendelea vizuri, nikajipa hopes, and then baadaye nikaja nikampata, nikajua anaendeleaje, naongea naye na huwa namcheck juu anaendeleaje. He's fine.
Okay. So hamjawahi kuonana tangu kipindi ambacho tayari amesharecover?
Hatujawahi. Yeah, I asked him kuhusu kwenda kumuona, akasema hawa siwezi. Yaani hawawezi kuniruhusu kwenda kuonana naye. Of course sababu pia najua yani hairuhusiwi. Yeah.
Okay, sawa. We kama wewe kwenye mziki wa Maua Sama umeathirika vipi kupitia janga hili la corona?
Ndo kama hivyo unaona mtu wangu wa karibu, babangu kwenye muziki, babangu kwenye maisha pia, Mwana FA amekuwa infected, lakini tunashukuru Mungu anaendelea vizuri. Na kama hivyo pia unaona watu kama hivyo, muziki umekuwa watu wanasikiliza tu, tunauza online, lakini imekuwa ngumu kufanya performances kwa sababu ndo kama hivyo tumezuiwa mikusanyiko, shows zangu nyingi zimekuwa cancelled. Yeah, so siwezi kulalamika sana, ni kitu cha Mwenyezi Mungu, unajua kila kitu kinatokea kwa Mungu. So we are praying kwamba Mwenyezi Mungu kidogo awe na huruma na sisi, janga liondoke, mambo mengine yaendelee.
Okay. Maua Sama kila siku kilio chake ni good music, good music, mziki mzuri. Unaweza kutupa tafsiri kidogo tu ya mziki mzuri?
Mziki mzuri ni mziki ambao mimi nafanya na kitu nilichokirithi kutoka kwa Mwana FA pia. Yeye ndo alikuwa ananishauri most of my work, anapenda nifanye in a good way, lazima iwe good music. So nashukuru Mungu kwa kuwa nimejifunza vitu vingi kupitia yeye na good music. Yeah, huwa anasemaga keeping the good music alive. So yeah.
Haina noma bana. Ah, hongera sana. Kitani unasema kwamba moja kati ya wasanii ambao wanatengeneza hits ni Maua Sama. Hivi kuna ugumu gani msanii kutengeneza hits?
Hakuna ugumu, ukishajua tu mashabiki zako wanataka nini, basi unakuwa una communicate na producer, unataka kitu fulani, lazima kiwe hit. And it's a chemistry, na pia saa nyingine inakuwa kama bahati, and kuna una push watu kuelewa, manake mziki ukiwa mzuri watu wanaelewa. Yeah.
Ah, hit inaanzia wapi?
Inaweza ikaanza taratibu, inaweza saa nyingine nyimbo inaweza ikachukua miezi 6 alafu ikaja hit. Unaelewa? It takes time, lakini pia inaweza ikatokea hapo hapo, kuna zile smash hits ambazo mtu anaelewa right away. Yeah, lakini tunashukuru Mungu kwa kuwa yeah.
Haya bana, ngoma mpya ya Maua Sama nionyeshe, by the way. Ni hit ama ni good music? Yaani mziki mzuri ama ni hit?
It's a hit. Yeah, yani inafanya vizuri, watu wameipokea vizuri, sijapata comment mbaya mpaka sasa hivi. Nashukuru Mungu watu wameipokea in a very good way and I know it's a hit.
Okay.
Yeah.
Comments zimekuwepo bana. Maua bana kama mule ndani kazungumzia mambo fulani hivi na vitu kaa hizo. Mwandishi wa ile ngoma nani?
Julie Artist pamoja na Mgeni, Melodies of course ni mimi. Yes, Kimambo amefanya beats na mixing imefanywa na Yankees. Video Hanscan. Yeah.
Maneno fulani watu wanasema kwamba kama makali makali hivi ya ndani sana, eti ni kweli?
Ah, sidhani. Mimi muziki wa kawaida, maneno ya kawaida ambayo yanatumika kwenye maisha ya kawaida.
Okay. Idea ya video, yule video king ambaye ulimweka pale, ni model by professional au ulimuomba tu yule mzungu wetu?
Alikuja na Hanscan.
Okay. So ni idea director.
Yeah, direct.
Okay. Kuhusiana na swala zima la sauti inayosikika pale kwenye ngoma, lakini hatujamjua yule jamani nani ambaye anapitisha sauti fulani.
Jina.
Yeah?
Jina.
Why ikawa jina?
Because I loved him and he was the only one ambaye anaweza akanisaidia at that time. Yeah, so kulikuwa kuna kitu ina miss and kulikuwa kuna sauti ambazo ziko pale kwenye ile chorus. Lakini huyo mtu alikuwa ameweka akanizingua, so I had to ask Jinako for a favor, akanisaidia.
Okay.
Yeah.
Haya bana, turudi nyuma kidogo. Hivi kama sio mziki tungemfahamu Maua Sama kama nani? Kidogo tupige story.
Ningekuwa maybe nimesoma, unajua mimi nimesoma degree na degree ya marketing and entrepreneurship. Kwa pengine ningekuwa nimefanya biashara au ningekuwa nimeajiriwa, I don't know, but I wanted to do music. I knew that I was born for this.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, nimekuwa nikifuatilia caption zako Instagram unapoposti picha, lakini pia nimefuatilia nyimbo zako, uandishi una tungo fulani vitata sometimes, alafu zinakuwa zinaenda straight sana. Nilikuwa natamani kusikia umewahi kumtamkia wazi mwanaume, yani kumtamkia wazi mwanaume kwamba nakupenda kwa lugha ya mtaani labda iliyozoeleka kumtongoza.
Kwamba mimi ndo nimwanze? Hapana.
Why?
Well, kwa sababu sijawahi.
Kwa sababu unaonekana maneno yako yako straight sana unapokuwa unaelezea kwenye nyimbo yani.
Sijawahi. Okay, nikiwa kwenye relationship ndo inakuwa rahisi kwamba ni mwanamume namueleza. Yeah, I tell him I be open na vitu kama hivyo, lakini mi tu yani nitoke out of nowhere nisanuke. Oh.
Lakini ile kuelewa unamuelewa afu na mute ipo.
Navumilia.
Akikuanza fresh.
Kama na mimi nimemuelewa lakini.
Okay. Haya bana, umeonekana kufanya sana kazi na wasanii wa kiume unapokuwa unashirikishwa, ila pia kazi zako baadhi tunaona kama hivyo akawa Jinako. Kwa nini kwa wasanii wa kike wana tatizo gani na Maua Sama?
Hatuna tatizo yoyote. Mimi niko open kufanya kazi na mtu yoyote, and of course kuna kazi na Vanessa nilishafanya Bounce. Sina tatizo na mtu yoyote, and if there's a way tunaweza tukafanya kazi sawa, I'm open to do a collaboration. Na mimi kama ninajua nina project ambayo inaweza ikamfaa mtu anytime. Yeah.
So ni system yako tu.
Nadhani pia ni time na project pia labda kufanya na mtu ama kudhani hapa nifanya naweza kafit pia hiyo sijapata.
Ikitajwa listi ya wapiga chorus wakali Bongo, basi jina la Maua Sama haliwezi kukosa. Ningependa kufahamu kutoka kwako, chorus killers watatu ambao wakubali, whether wa kike au wa kiume, wa mention humo humo ndani, watatu tu.
Jinako, Jinako, Jinako.
Okay. Rudia.
Jinako, Jinako, Jinako.
Why Jinako, Jinako, Jinako? Amebeba nafasi zote tatu.
He's the best. The chorus killer. Yeah.
Jinako.
Yeah. Yeah.
Sawa bana. Ningependa unipangie hawa watu watatu. Sawa eh? Kutokana nitakapotaja jina mpe nafasi yake. Kama kwenye familia basi utampa cheo gani? Sawa. Taanza na au tuwataje wote alafu utawapanga wewe.
Hebu rudia tena, hebu rudia tena.
Nakutajia majina matatu ambayo ningependa uwapange kutokana na rank zao, labda kwenye kama ni familia uwape cheo kwamba kwenye familia huyu atakuwa fulani fulani fulani. Majina matatu ni haya hapa hivi. Kuna Jinako, Mwana FA na Aba. Sawa eh? Tunaanza na Jinako, mpe cheo kwenye familia atakuwa nani kwako?
My brother. My brother, brother, brother. Yes. Yes, yani, yeah.
Okay. Mwana FA.
My father.
Baba.
Yeah.
Okay. Aba.
My brother, like my mother's son.
Yeah?
Yeah.
Kabisa. Okay. Sawa bana, shukran. Turudi nyuma kidogo. Kumekuwa hamna tuzo kwa sasa hivi Tanzania na imekuwa ni muda sasa. Unahisi kuna umuhimu wa tuzo kurudi?
Yeah, zina motivate, zinasaidia mtu anakuwa anapambana na vitu kama hivyo, na pia zinafanya at least tunaona kama tunakuwa recognized. So if zikirudi tutashukuru.
Okay.
Yeah.
Basi bana, kipindi chote ambacho hamna tuzo, Maua Sama pia ameendelea kufanya kazi nzuri, mziki unaendelea kwenda vizuri pia. Ningependa kufahamu kama tuzo ikitokea sasa, unataka kupewa tuzo, Maua Sama mjipe tuzo zako mwenyewe, unastahili vipengele gani ambavyo kwa muda ambazo hazipo ulitakiwa kuchukua 1, 2, 3?
Unajua mimi vitu vingi wamenipa watu. Hiyo si sauti ya kumtoa nyoka pangoni, ni watu wananiambia. Juzi kati hapa my brother Professor J alisema nataka nipewe malkia na watu wakaipokea. Kwa hiyo yani ni napokea. Yani ukitaka kunipa cheo napokea, lakini of course I'm the queen kwenye territory yangu and I accept. Yeah.
Sawa bana. Msanii mmoja wa kike ambaye unaona kwamba anapambana sana pia ana deserve kupewa tuzo kipindi hiki chote ambacho hazipo lakini ana deserve.
Wako wengi wengi tu, unajua kila mtu anapambana. Akishakuwa mdada anakuwa na challenges, anakuwa na yani sema yani wana ambaye ni mwanamke anaweza kupambana, anaweza kupokea. Yeah, yani tuseme any female artist yoyote aliyoko ana fight to be number one, anaweza kupokea.
Okay. Sawa bana, ngoma gani ambayo unaisikiliza sana kwa sasa hivi? Yaani kwenye playlist yako haikosi.
Ngoma ya mtu mwingine kasoro ya kwangu, Biter Beast. Yeah, Give Me Love, amenishirikisha.
Why Bite Beast?
I love it sababu ni nyimbo fulani ambayo sikuwahi kusikia in a while. Yani ile bongo flavor tamu ambayo muda mrefu sana haijafanyika kitu kama kile. Yeah, to me naipenda na ni nyimbo bora kwangu kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, au kigezo cha kwamba umo ndani bana.
Well, yeah, I gotta give myself a credit. It's not bad, lakini pia ni kwa sababu Baita ni msanii ambaye mimi namkubali sana. Yeah.
Okay. Sawa bana, umekuwa kufanya collab na tunafahamu kwamba uliwahi kufanya collab na Harmonize. Ilikuwa ni remix ile ni Take, right? Ile ngoma ilikuwa ni bonus track au ulikuwa na mpango nayo? Kuna mpango wote na ile ngoma?
Yeah, mipango ilikuwepo na inaendelea kuwepo. Na ni nyimbo ambayo alifanya Harmonize, alitumiwa beat and then akani surprise. I didn't know about it. It was like a surprise kwangu, na mimi namkubali sana Harmonize, pia nilikuwa natamani kufanya naye kazi. So it was like a gift. Yeah.
Sawa, neno moja kwake baada ya kutoa album yake.
He's the best. Yeah, nilipenda sana the performance and everything. The album is nice. Yeah, namtakia kila la heri. Yeah.
Bana, umekuwa ukifanya pia ngoma. Tunafahamu ngoma nyingi sana ambazo umeshirikiana na vitu kama hizo. Ningependa kufahamu ngoma moja ya kushirikiana ambayo huwa unaikubali muda wote.
Gusanisha. Hey. Yeah, that napenda nyimbo nyingi huwa mimi bahati nzuri huwa nikishirikishwa zinafanya vizuri. Kuna Gusanisha, kuna nani Darasa, ya nyimbo zake zote alionishirikisha. Tumepoteza na ile nyingine, na Rostam, of course, my brothers. Yani mimi mkiniweka sehemu nafanya vizuri, nashukuru Mungu. Mwana FA.
Sawa bana. Mimi na flashback kidogo. Iokote, moja kati ya nyimbo ambayo iliteka watoto, watu wazima, kina mama, kina baba, wote, na ulikuwa umemshirikisha kijana HANSTONE. Hivi jamaa alipotelea wapi yule?
Yupo. Yupo. Yupo, nadhani ana management yake mpya. Mwenyezi Mungu when the right time comes atafanya vizuri. Yeah.
Tetesi zile za kwamba alitimkia Wasafi akamkimbia Aba bana, brother sio nini maza tulimtaja.
I don't want to talk about that. If you want to know about him, look for him. Yeye ndo atakuwa anajua vitu vyake. Yeah. So mimi napenda tu kumtakia la kheri. He's the best, he's talented, atafanya vizuri sana. Yeah.
Wakati upi ambao ulikuwa mgumu sana kwenye muziki wa Maua Sama?
Wakati kabla ya Iokote. Yeah, it was hard. Yeah.
Kwa nini?
It was hard to, yani nilikuwa najaribu kutafuta nafasi, kutafuta tobo. Nilikuwa nafanya vizuri lakini nilikuwa bado sijaridhika. So it was hard.
Okay, twende hapo hapo bana. Wasanii wengi sana wa kike hawadumu kwenye mainstream kama ambavyo tunamuona Maua Sama. Unahisi tatizo ni nini Maua?
Kila mtu ana mipango yake, kila mtu ana dreams zake, lakini mimi naweza nikajiona kama mimi kama nadumu na vitu kama hivyo. So I just talk about me kwa sababu mimi najua nini, I'm here to stay, nitakuwepo, kazi zitakuwepo. Kikubwa ni support kutoka kwa mashabiki zangu. Yeah.
Jana kuna kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kimeingizwa kichwa kingine kipya kabisa, mtoto wa kike kutoka WCB Wasafi, Zuchu. Weka madada uko pale juu bana, amekaa kwa muda. Neno moja kwake la kuweza kumwambia Zuchu kama kumkaribisha pia.
Congratulations, all the best. The music industry is here. Yeah, just all the best. The uwanja upo, nafasi ipo, the cake is too big. Mwenyezi Mungu amjalie atimize kila alichokuwa anakihitaji, inshallah. Yeah.
Sawa bana, 6 days ago bana ukaposti bana, si unatakiwa ni nini na nini, kama vile unamuongelea hivi mtu yani kwamba unamsalimia, ukaweka na vimoji vya love love na ni watu wakabaki kushindwa kuelewa ule ujumbe uko unaenda kwa nani, kwa shemeji yetu au?
Ungenielezea huo ujumbe ulikuwa unasema nini?
Ule ujumbe ulikuwa Instagram, alafu uliposti ukadai kwamba, yani uangalie bana, alisema kwamba Maua bana, kwamba hii hapa, anadai kwamba mke wako mtarajiwa anakutakia usiku mwema. Ilikuwa 6 days ago. Alafu ukamaliza na emoji za love love. Ilikuwaje?
Huwezi jua. Maybe nilikuwa naongea na emotions, maybe nilikuwa na my feelings, unaelewa, you never know.
You never know. Ulikuwa unaongea na you never know. Lakini shemeji yupo Maua.
Yupo, yes.
Kweli eh? Hivi kweli ni wasanii wengi wakiingia kwenye ndoa wanapotea, ni kweli?
Well, I don't know. Sidhani, lakini kila mtu unajua inategemea na mwanamume wake anataka nini. Wewe ukishaolewa unakuwaje, lakini kama mume wako anakudrive kufanya kazi, unafanya. Yeah.
Ni wakati upi sahihi kwa Maua kuingia kwenye ndoa?
Anytime.
Na vigezo vya shemeji yetu?
Eh?
Vigezo ambavyo natakiwa navyo shemeji yetu?
God fearing. Only one.
Okay.
Yeah.
Haya bana, thanks for your time. Mwambie kama ni ngoma yako unaipataje pia ili watu kupitia Rick Media waweze kujua.
Yes, inapatikana on YouTube na digital platform zote. Yes, Nioneshe ndo nyimbo yangu mpya, and you guys, I really need your support. Thank you for your love and thank you for your support. Shukran for the way mnavyopokea kazi zangu, and yeah, Nioneshe. Link on my bio, Instagram, Facebook na Twitter, kwa tunatumia @MauaSama, and my YouTube channel Maua Sama, everywhere Maua Sama. So you just have to click the link on my bio.
Alright.
Yeah.
Thanks for your time Maua. Hiyo ndo Rick Media, hivi ndivyo ambavyo si ufanya. Cha msingi ni kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia Rick Media. Ingia pale, like, share, comment ili wana nao pia wasanuke. Behind the camera ni Rick TZ, mimi naitwa Kid the Best.